Boni una chati. Last Boni
Nikikumbuka mambo Coast walio Coast kiboko kwa uchawi ile timu kiboko. Hivi huyu mwandishi mwenzenu mlikuwepo naye uwanjani au amekuja tu kufanya mahojiano baada ya kusikia mpira umeisha? Oya, tumepiga kazi dakika 10 zile za mwisho. Nyewe muoneni tu Prince ameruka kaeka mpira nyavuni. Imefanyika kazi. Tumemwaga mpaka maji ya Mwamposa majukwaani huko, huwezi amini. Coast kiboko. Mwambieni yule Diego kama uchawi huu akiutumia kwenye mechi zote, basi hata kwenye top 4 nawaona kabisa kwenye top 4.
Msimu ujao kimataifa na
Yaani msimu ujao kimataifa na ya hii timu kwa uchawi kiboko. Yaani Coast tumepata alama 3 lakini Coast mmeshinda kiboko.
Wanasema.
Yaani watu wanafanya uchawi mpaka wewe. Unajua huu uwanja sio wa kwao. Wangefanya Mkwakwani tungewaelewa. Mpaka makao makuu ya nchi, Coast kiboko. Coast kiboko. Mimi Coast tena, yaani mimi Coast mimi nilikuwa nawaambia watu jamani, Coast sio timu ngumu. Coast sangomba wanazozifanya na msemaji wao yule amekaa kama mganga wa jadi.
Diego.
Hii nilikuwa nimwambia Diego, wewe ndio umeletwa kuja kuongeza uchawi kwenye timu. Bwana Coast tumepata alama 3 lakini tumechoka vibaya mno.
Dakika za jioni Dube ana
Dakika za jioni. Unajua uzuri wa hili goli bwana, sio tu Coast limewauma ambao walikuwa wameshikilia bomba. Hili goli limepeleka maumivu makali sana Dar es Salaam. Vile vilio ulivyokuwa unaviona kwa Mkapa leo baada ya timu yao kupokea chuma mbili swafi kabisa kutoka kwa Azam FC.
kumbe kuna kilio.
Yaani sasa wewe Yanga hata afunge Engineer Hersi, wale mabwana waumii. Swala la Prince Dube kufunga goli la dakika za jioni zililoipa alama 3 zote muhimu Yanga ni kama wana kidonda ambacho kina masaa mawili kimeenda kutibuliwa shwa. Oya, Prince ameimbwa hapa, sio level za Yanga. Yanga wanamlea Prince Dube, lakini sisi tukawaambia tunamlea kwa sababu tunajua gari likiwaka class always iko permanent. Form inaweza ikawa temporary akaipoteza. Na ndio maana wazungu wanakuambia form is temporary but class is permanent. Ile ndio class ya Prince Dube. Haliachwa uwanjani kwa sababu tulikuwa tunajua kuna moment zitakuja. Ni mshambuliaji ambaye anafunga kwa kichwa, anafunga kwa mguu wa kushoto, anafunga kwa mguu wa kulia, anafunga mpaka kwa kifua. Na hii nawaibia siri ndugu zangu waandishi wa habari. Prince Dube ndo role model wa washambuliaji wote. Ukibisha, si hivi vipaza sauti vyenu, fanyeni survey. Kila mnapokutana na washambuliaji wa hizi timu za ligi kuu, waulize hao washambuliaji, mnamwangalia nani hapa ligi kuu ya Tanzania kama role model? Wote mimi nakwambia, hata kama wengine watakengeuka kukutajia washambuliaji wa timu nyingine, 80% ya washambuliaji waliopevuka, wanaochipukia wanamchagua Prince kama role model. Kwa hiyo Prince Dube ndo kioo cha washambuliaji wote. Wanakuja walimu wangapi Yanga Afrika? Kwa nini anaanza? Prince tunajua level zake. Hapa katikati wachawi walipita, mambo mengi yalipita, lakini mwisho wa siku Prince tunashukuru amerudi, amewaacha midomo wazi waandishi waliokuwa wanamsema na wachambuzi. Tumefurahi. Unajua tulianza kufurahi, lakini kwa goli la Prince Dube hapa uwanjani tumefurahi vibaya mno. Dar es Salaam wananchi wamefurahi, hapa makao makuu ya nchi tumefurahi.
Kevin, nasikia bwana walivyopoteza kule upande wa pili, wakaona na nyie hizi dakika za jioni kama mmesha lose, wakaanza kupata furaha, lakini mmepigilia msumari.
Sasa Yanga hii na kufunga muda wowote, hata kama ni extra time ya dakika ya mwisho unafungwa. Sisi uwanja mzima tulijua tu goli litakuja. Wangekuwa ni wale madunduka wale makolo. Fanya survey, Simba ikifikaga dakika ya 85 timu yao haijapata goli. Unaona kina Kisugu anaondoka, Mzaramo anaondoka. Lakini niambie shabiki gani wa Yanga amenyanyua miguu akaondoka?
Ndege na kuacha. Ndege na kuacha samahani.
She.
Samahani.